Amekuhifadhi na una sababu zote za kumsherehekea na kumshangilia. Kwa hivyo nikisema moja, ningetaka ureflect tangu hii kanisa ifunguliwe mpaka sasa. Mungu amekuwa upande wako. Usiangalie yale hayajatendeka. Usiangalie hata yale mengine umepigana nao na ukayashinda, ndio maana uko hapa. Haleluya. Nasema wewe ni zaidi ya mshindi. Ndio maana uko hapa. Wengine walilemewa wako, wengine waliondoshwa, lakini wewe umeshikilia. Kwa hivyo una sababu ya kumwambia Bwana, si kwa uwezo wangu. Kwa hivyo nikisema moja, you shout Jesus, na una shout kwa nguvu, kwa sauti. Hata niseme hivi. Maandiko nasema whoever much is given, much is required. Kwa hivyo utashout kiwango kile unaamini Bwana amekutendea. Haleluya. Na ukishout, sababu itakuwa tunashout revelation. Naomba mambo yote ambayo yamekuwa yakikuzuia akakupee njia. Kwa maana unaingia majira mapya na unaingia in style. Nasema unaingia mwaka mwingine na unaingia in style. Kwa hivyo nikisema moja, una shout kutoka. Usishout kutoka hapa, shout kutoka kwa moyo wako. Si huyu moyo, from your spirit. Amen. Hallelujah. Pale nyuma tuko pamoja. Kama tuko pamoja, inua mkono wako. Amen, amen. Kwa hivyo nikisema moja unashout, tukifika tatu unashangilia, unashangilia. Nao kwaya watakuwa hapo wanatupea nyimbo za sifa. Na wewe una dance. Moja. Moja. Mbili. Tatu. Haya, mpe Bwana makofi na sifa na shangwe. Sifa na shangwe. Hallelujah.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa aliye sisi, Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Makofi ya shangwe. Nataka ushangilie kwamba amekuwa Ebeneza, ngome yako, mwamba wako, jiwe lako la pembeni. Ayayaya, Mungu upande wako, yaani ni Bwana amekuwa upande wako. Kama si Mungu amekuwa upande wako, adui wangekumaliza, magonjwa yangekumaliza, lakini Bwana amekuwa upande wako. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo nasema haya majira Bwana ako karibu kufanyia jambo jipya. Na ni muhimu utambue kile ambacho Bwana anataka kufanyia si sawa na jirani yako. Na kwa hivyo ukitambua hivyo utafungua moyo wako. Kuna mambo mengine ni wewe unafanya. Amen. Mwimbaji mmoja akasema, moyo wangu, moyo wangu. Kuna kwingine utajihubiria, waambie moyo wangu leo lazima ufunguke. Uambie moyo wangu leo lazima upokee kutoka kwa Bwana. Uambie moyo wangu don't behave like normal. Ni majira ya kuingia majira mapya. Na kuna mtu anabarikiwa na mambo leo leo. Nasema leo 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 utapokea muujiza wako. Utaingia majira mapya. Utapokea neema ingine ya ajabu. Kama ni wewe sema amen. Ruka, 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 ruka. Ukishangilia Bwana, ukishangilia Bwana, ukimwambia Amen. Amen. Hallelujah. Tunaweza tukamshangilia Bwana mara tena. Kuna mtu ako na Acha niulize vizuri. Kuna mtu ako tayari kwenda upeo mwingine. Kuna mtu anasikia kwamba ni majira yake ya kuingia upeo mwingine. Unaweza ukampa Bwana makofi ya furaha na shangwe. Hallelujah. Amen. It is your time of visitation. Ni majira yako ya kutembelewa na Bwana. Na hautakosa sababu umetambua. Amen. Asante sana. Naomba usalimie watu wawili watatu, waambie eti waambie utabarikiwa. Fanya hivyo, Light of the Nations watakuwa na kuja. Mwambie utabarikiwa sababu umekuja. Mtabiriwe, mwambie hii ni siku yako ya kubarikiwa kwa ajabu. Amen and amen. Hallelujah, glory to God. Alafu unaweza ukatafuta mahali pazuri uketi. Asante kwaya. Bwana wabariki. Wapigie kwaya makofi mazuri. Ni wa kimataifa hawa, nakwambia. Nakwambia ni wa kimataifa. Hiyo ndio makofi ya kimataifa unaweza ukaona. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Ningependa Light to the Nation wakijiandaa, nitaleta matangazo. Number one, kama wewe ni mgeni siku yako ya kwanza kuwa kwa ibada, umekaribishwa sana kwa niaba ya Papa. Tunasema asante. Bwana akubariki jinsi ukiwa mahali pasawa na utabarikiwa. Amen. Kama uko mgeni, jinsi mahali pasawa, na ibada ikisha usiwe na haraka, utakutana na pastor alafu atakuongelesha. Bwana atakubariki. Morning Glory zinaendelea kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Tutakuwa na Morning Glory hapa saa 10 asubuhi mpaka saa 11:30. Amen. Hallelujah.
So hizo morning glory naomba tupatikane sisi wote, tujitahidi tupatikane na Bwana atatubariki sana. Amen. Sasa nikuambie jambo moja on that note kwamba kama unakuja tu Jumapili, ukuji morning glory, ukuji lunch hour, unakosa mambo mengi. Amen. Na ninakushawishi upatikane, sababu wakati unakuja imani yako inajengwa, na ikijengwa itakufikisha mahali unafaa kufika. Sema amen. Hebu niulize, ni wangapi wako na watoto hapa? Kuna mtoto ama kwa hata ndugu yako, dada yako, mama yako. Okay. Kila mtu amewahi kuwa na mtoto. Ni mtoto yupi ambaye anaenda shule mara moja kwa wiki? Mara moja tu. Anaenda mara moja ama anaenda asubuhi na anarudi saa 4. Hakuna. Wanaenda daily. Sasa hivyo ndivyo wewe unafaa. Kwa nini? Kwa sababu akienda hivyo utasema amesoma nini na ni siku moja. Kwa hivyo wakati umekuja Jumapili peke yake, huwa iko hivyo sasa kwa mambo ya Mungu, utakuwa na knowledge ya mambo ya Mungu. Lakini ukija kila daily imani yako inajengeka. Amen. Sema amen. So morning glory tunafika. Pia kuna lunch hour ambazo zinaanza saa 6:30 mpaka saa 7:45 ama saa 8 kasorobo hapa Nyali West, na pia kama uko town Kenya Cinema. Mwelekeo mpya wa maombi, tutakuwa tunaomba in group of threes kama kawaida. Kama hujapata watu wako wawili utafute tuwe mnaomba pamoja. Na pia kuna weekly program ya soul winning. Tuko na majira ambao ni mazuri sana, majira matamu. Tunatoka nje, tunaleta nafsi kwa ufalme wa mbingu. Na tutakuwa tunatoka Jumatatu. Monday tunakutana hapa saa 11:30 ama saa 11 tunatoka 5:30 na tunatoka tunavuna nafsi na kisha tunarudi hapa, tunashukuru, tunapeana report. Jumanne tunawapeleka kwa PBG. Jumatano tunawaleta kwa Focus Service. Alhamisi tunarudi tena tunafanya outreach. Friday tunawafundisha maombi hapa. Then Saturday tunarudi tena. Sunday tunawaleta kanisani. Amen. Umepata hiyo program? Pigia Bwana makofi kama umeipata. Amen, amen. So leo kutakuwa na miracle service baada ya hii baada saa 10:30 mpaka saa 12:30. Sisi wote tunatarajiwa tupatikane. Kunakuwa na maombi ya wamama, na wale wamama wale wa hapa inakuwa ni maombi ambayo inaanza saa 4:30 mpaka saa 8 ya asubuhi ya kesha, kila wiki, kwa kila branch, kwa kila church. Kwa hivyo kama wamama hapa hatujakuwa tukikuja, tumekuwa tukikosa. Ni kwamba yetu inakuwa Tuesday na wamama wanakutana Bamburi. Na pia kama unaweza ukakutana hapa, mnaweza mkakutana, mko huru. Amen. Sema amen. Haswa wale wa Samaritan walikuwa wakikuja, sijui nini ilitendeka, na watafutana na wakosa. Nini ilitendeka? Mrenew, si ni sawa? Wale wa Monday, na kuna wengine walikuwa Thursday pia ni na wamisi. Wale wa Monday turudi siku yetu, na wale wamebaki tu wachache. Wamebaki Pastor mama pa Maluku na wengine tu. Naomba tuwe strong. Amen. Na wale wa Thursday sijui walipoteaje, mnajua. So Bwana atatusaidia upande huu na tutabarikiwa. Kuna local mission seed ambayo tutatoa next Sunday. Next Sunday utajiandaa, tutakuwa tunatoa local mission seed ile ya papa ambao wanapeleka injili kila mahali, na hiyo grace lazima na sisi tuitap, tukue partakers of the same. Amen. Hiyo neema wengine wakimtuma papa na sisi tunajiunganisha. Sema amen. Ni ya Jumapili ijayo. Kwa hivyo kabla utoke, enda na bahasha ukiamini Mungu na Bwana atakutendea. Kutakuwa na Big Crusade kwa Bungoma tarehe 18 mpaka tarehe 21 Bungoma Ground kuanzia saa 10. Kwa hivyo wale wa Bungoma tutakuwa tunaenda. Haleluya. Wangapi tunaenda Bungoma? Sisi wote.
Asante, Bwana atubariki. Kutakuwa na event nyingine inaitwa Afleo Walk hapa ya Mombasa ambao ni worship night. Itakuwa tarehe 26, Friday ya tarehe 26. Nafikiri sisi wote tutaenda CPC. Kutakuwa na kesha ya nguvu sana ya watu wengine tumeunganika nao makanisa. Inaitwa hiyo jina nimesema. Itaanza saa 3 ya usiku mpaka asubuhi ya saa 11 hapo Bamburi. Kuna t-shirt zilikuwa zauzwa 1000. Kama utahitaji hizo t-shirt ununue ambayo imeandikwa hiyo Afleo, unaweza ukapiga nini simu 07222 286 07222. Hii namba iko sawa kweli? 07222 286 59 na utakuwa sote. Kutakuwa na kesha nyingine ya youth ambayo itakuwa kule South Center, ambayo itakuwa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 30 mwisho wa huu mwezi. Kutakuwa na kesha ya vijana kule South na Bwana atubariki. Tukitoka kumbuka kutoa kwa ajili ya Dorcas Ministry na Bwana atatubariki. Amen. Haleluya. Asante sana, pigia Bwana makofi mazuri. JCCTV yetu iko karibu. Hivi karibuni zitakuwa zinaona. Nafikiria hata kabla huu mwezi hujaisha, tunaamini Bwana. Amen. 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 So, nashukuru Bwana, asante. Light of the Nation, karibuni.
Na mwalimu endelea.
Shalom. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Mutuku, and it's been great having this team with me here. We started a few of us, but now we are growing. I thank the Lord nimekuja jana since April tumekuwa Bamburi. There is something we are doing amazing. Now that we have reached where we are, we are hoping to go into the branches and do more. We are only doing what Papa commissioned us to do to achieve the vision that he has for the children choir. Over the April holiday,
Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Naomba tusimame sisi wote tuheshimu mtumishi wa Bwana mwema Pastor Francis. Tumengojea hiyo wakati wote tangu mwaka, lakini Bwana ametuneemea. Makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Amen. Asante sana Pastor, karibu. You can have a seat. Thank you so much.
So, karibu Pastor Ndeleva. Thank you. So we've been looking at the talents of the children. So far in Bamburi, we have acquired the target of the talent on singing. We are improving on it. We are hoping also as Light to the Nations in JCC NYALI West, pia tutashikilia mahali tulipo. We achieve the vision that he has for us, Papa has for us. Kwa sababu tunataka tujue hawa watoto wetu wanaweza fanya nini katika maisha. Manake saa hizi kusema ukweli, Papa did repeat it some time back that talent pays more. Talent pays more. Football players are paid more than an engineer. So the earlier we can see the talent they have at church, we can try and improve them in the church way. So we need your help and your support as our parents. And as I finish up, we have one more song that will require all of you to stand up. It's a simple song inaitwa Nina Furaha. It is a TBT song kutoka enzi zetu when we were young also like them. So ningependa sote tusimame. Alafu my frontline leaders, you know what to do. Temil, Yvonne. Yes. Thank you. Haya, tuwapatie space. Hallelujah, hallelujah. Okay. Hatufuati nyuma. Karibia. Ah, thank you. So it's a simple dance. Utaangalia vile wanafanya in the first chorus of the verse and then we join in. Kuna kuua mosquito mahali, utaona they know what to do as the young ones. Thank you, mbarikiwe sana, nyinyi ni watu wa nguvu nawapenda sana. Amen.
Kuna furaha moyoni mwangu, kuna furaha moyoni mwangu,
Amen, amen, amen. Mpe Bwana makofi, makofi mazuri. Haleluya, asante sana. Asante Light to the Nation. Tunaweza tukasimama. Watoto wote wakija, sisi wote tukiwa tumesimama, hatutaki tunataka tukuwe na wakati. Amen. Nasikia kuna baraka ziko hapa nyingi sana. Haya, kama unasisikia kama mimi sishangilia Bwana. Unaambia Bwana, pokea baraka ya kuinuka. Nasema maisha yako hayatabaki kuwa vile tena. Ni majira yako ya kutendewa na Bwana. Angalia mahali kama kuna shetani alikufunga leo anakuachilia. Kama kuna mahali ulistagnate leo unapokea nguvu mpya za kwenda mbele. Amen. Na so sababu najua kila mtu anatarajia watoto wakija, sijui kwaya wako wapi. Alafu pastor atakuja hapa atatuombea, atatubariki na mioyo yetu itakuwa tayari. Amen. Hallelujah. So tunaweza tukashangilia mara moja tena. Sasa kidogo kidogo. Hata nikupee good news. Good news number 1 ni kwamba kuna keki. Kwa hivyo utakula keki number 1. Na pia kuna pilau. Na number 3 ambayo ndio number 1, maisha yako yatabadilika kabisa. Amen. Light to the Nation, kuna keki yenu. Simpigie Bwana makofi kwa hiyo. Amen. So, asante.
Glory to Jesus. Hallelujah. Lift up your hands, children, to the Lord. Father, in the name of Jesus, we give you praise. We thank you for these young ones. Lord, you say, let the little children come unto me. And Lord Jesus, we thank you for giving us the seed of our womb. The Bible says the seed of the righteous shall be mighty in the land. Therefore, Lord, we thank you because of this seed, which is the first fruit of this church. The Lord, they will become mighty. Your spirit will be in them. Your power will manifest greatly, O God. They will be the head of the tail. They will be above only, O God. Lord Jehovah, reveal their talents and their gifts. Let them be mighty among the sons of men. Among their generation, Lord, there will be a voice, and your name will be glorified forever. We praise you, Lord, and we honor you, for you are God mighty in power. For it is in Jesus' name that we pray and give thanks. Somebody say amen. Hallelujah. Amen. Do you carry your Bibles here to church and your notebooks? Munabeba Biblia zenu? Kama ulikuja na Biblia, inua mkono. Na uko na kitabu chako cha kuandika vizuri? Uko nayo? Amen. Weka mkono wako chini, jipigie makofi ndio msikie. Amen. Glory to Jesus. We make our confession. Do you make a confession here? Yes, we are all going to make our confession. 2 Corinthians 9:8, 1, 2, 3. And God is able to make all grace abound towards you, that I, always having all sufficiency in all things, may abound abundance for every good work. Amen. Put your hands together. Celebrate the word of God. Amen. Amen. Glory. Thank you. Children, we can go back and sit with our parents, and the Lord bless you. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Oh, Jesus, we worship your name. We worship your name. We worship your name. Lift up your hands high above your head. Father, we thank you. We praise you for you are God. We thank you for gathering us this afternoon in this place, even in this morning. Father, we declare that we are in your purpose. We are under your presence. Your glory covers us this morning, O God. And Father, we declare that the kingdom of thy Son Jesus is lifted above every other kingdom. The name of Jesus is above every other name. Therefore, we enthrone the name of Jesus in this place and in this area. We take power and authority against every principality, against every power, against every dominion that rules in this place. We declare, devil, you are under our feet in the name of Jesus. For we reign together with Christ because we are seated together with him in heavenly places. We thank you this day, Lord, that you will speak to us and glorify your name. Blessed be you, you reign forever. For it is in Jesus' name that we pray and give thanks. Somebody say amen. I say put your hands together and celebrate Jesus. I say celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Amen. I want to thank God for this wonderful time that He has given us to gather to be here in our Nyali West Center. The visionary is God. The vision and the focus of this that you got right now is to become a center. And I know it shall become. I said I know it shall become. I know it shall become. And I want to thank God for our Papa, Papa Wilfred Lai and Mama Rita Lai. Let's put our hands together and just give that praise. Amen, amen, amen. I also want to bring you greetings from Bamburi Center. We are blessed to have you as our children, and we thank God for you. We are so happy and we are blessed to be here. I came with my very beautiful wife. I don't know if some of you have seen her. She is here with me, and we came just to serve God. We are sorry we got late on the way a little bit. The devil did not want me here. So on the way I got an accident, but we are under the cover of the blood of Jesus. And we were not hurt. The vehicle is a bit damaged, but vehicles go to garage and they come back to the road. And therefore it's not something very big, but we thank God because the resistance has fallen. And we are here to preach the gospel. What amazed me very much is that after the accident, the one that we collided with was a sister also going to church. And when we talked, she said, let me call my husband. And she talked to somebody.
And she said, I see this is Pastor Francis from JCC. And the husband said, I don't want trouble with Pastor. Nothing, just leave it, just go to church. And I said, Jesus, you are faithful. Amen. And therefore we are blessed to be here, and the devil can do nothing about it. Amen. We're so blessed, and we thank God for that matter. Let us appreciate this wonderful choir. Thank you so much, worship choir. And I want us, before I begin to preach, I want to also appreciate and honor the men of God, Pastor Elijah, Pastor Manasseh, and all the servants of God here, the deacons, Deacon Ore, and all the deacons that I may not remember your name. We are so blessed because of the work that you are doing here. The work you are doing here, Deacon Martha, is a great job, and the Lord bless you so much for holding this branch to become a center. I will say that until you believe it. This branch will become a center. Because I know God is involved in this branch. It is one of the branches that are in my heart. Remember when we started this church, I preached here, Papa preached here, Bishop Soloka preached here, and this altar is a blessed altar. Amen. Glory to Jesus. Therefore, all leaders, the Lord bless you so much. And the entire membership of this branch, the Lord bless you. We love you, and we love you so much. Continue doing the work of God here with the same vigor, and the Lord bless you. Amen. Amen. We may take our seats in the presence of the Most High God. Amen. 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 You are now coming to 1 year since we began this place. Amen. And you have grown. Ambia jirani tumekuwa. Aya, jirani huyo haongeagi. Kwani hapa ni wapi? Ambia jirani tumekuwa watoto wakubwa. Amen. Nyali West has grown, and I thank God for every one of you that has contributed and made this branch to become the way it is. Indeed, it's a great work. Indeed, you have fought sometimes. Sometimes I've received calls at night as late as 1 and 2. Therefore, ninapoona simu ya kutoka hapa usiku, ninajua kuna askari wa Bwana wanapigana na askari wa dunia, na kazi ya Bwana inaendelea. Kazi ya Bwana isipopigwa haiendeleagi. Lakini ukiwa na ubishi, unajua hapo kuna upenyo wa Yesu. Kuna kitu mnafanya hapa. Ukiona vita, jueni you are just destroying the kingdom of the devil. The devil does not fight anyone who is dormant. The devil fights people who are actively doing something that is affecting his kingdom. Therefore, when you see the enemy fighting you, know you are a force in that area. And this church is a force in this area. Imagine tuna makanisa mengi hapa, kuanzia Vikwatani, imeenda mpaka Juda, kulikuwa na ingine hapa. Na sijawahi sikia siku moja simu yangu usiku. Lakini ya Nyali West nimesikia mara kadhaa. Kumaanisha hapa kuna uhai zaidi. Kuja karibu. Nasema hapa kuna uhai zaidi. Hapa kuna moto zaidi. Mara unakumbuka moto umewaka, moto. Kumbe mnajua moto. Moto umewaka. Amen. Hiyo tutaimba baadaye, lakini hapa kuna moto ambao umewaka, na hiyo ndiyo kazi ya Yesu, na hiyo ndiyo kazi ya Bwana, na hiyo ndiyo kazi ya Injili. Amen. And because today is celebration, let's go in the book of Acts chapter number 2. Acts chapter number 2. Acts chapter number 2. And we will begin to read from verse number 38, 38, 38, verse 38. We'll read all the way down, I think, up to verse 47. And the Lord will bless us. Mtu akinigeuzia hii speaker nitafurahi.
Sana. Tugezie hiyo uiangalie hapa. Hallelujah. Yes, like that I am okay. Thank you very much. It says, I'm in Acts chapter 2, verse number 38. The Bible says, "Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promise is unto you and to your children, and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourself from this untoward generation. Then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking bread, and in prayer." Hallelujah. And in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together and had all things common, and sold their possessions and goods, and parted them to all men as every man had need. And they continued daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added the church daily such as were getting saved.